إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، لقد سبق الحديث في الجمعتين الماضيتين، في الجمعة الأولى عن بيان حكمة صيام النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا في شهر شعبان، وفي الثانية نبهنا الشيخ عن كيفية استقبال رمضان، ونأتي نعود خلفا رويدا في هذه الخطبة نذكر المسلمين بما ثبت وما لم يثبت في النصف من شعبان. Ndugu katika imani, kuna khutba mbili mbele ya khutba ya leo. Khutba ya kwanza, Shekhe alitukumbusha kunako umuhimu wa funga ya sunna katika Shaaban na hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukithirisha ibada ya funga ya sunna katika Shaaban. Khutba ya pili, Shekhe akakumbusha vile vile maandalizi na mapokezi ya mgeni mtukufu mtarajiwa kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, Ramadhan. Lakini katika khutba ya leo tunarudi hapa katika Shaaban, ikiwa mbele yetu kuna masiku machache kama manne ili tuingie katika nusu ya Shaaban. Kwa min ajili ya hiyo tumeonelea leo tukumbushane, japokuwa ni mambo ambayo yanajulikana, lakini pamoja na kujulikana kwayo wako wengi katika sisi wenye kupuuza hasatan hayo yanayojulikana. Leo tunakumbushana kunako sunna na bid'a, Yaliyothibiti na kile ambacho hakikuthibiti, ili tushikamane na yaliyothubutu na yaliyosihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tuepuke na tuache yale ambayo hayamo, hayakuthibiti au yamethibiti lakini kwa hoja ambazo siyo sahihi. Hakuna namna na hakuna khiari. Tunapoambiwa ya kwamba hayajathibiti, ni juu yetu kuyaacha. Kwa hivyo tunazungumza usiku wa nusu ya Shaaban, Lailatun nisfi min Shaabana, madha thabata fiha wa madha lam yathbut, ma hiya sunnatu fiha wa ma hiya albid'atu fiha. Usiku huu ambao uko mbele inaitwa Lailatul Baraa. Hata ukiangalia katika baadhi za simu zenu ambazo mnatembea nazo, katika zile kalenda za Hijiria, Islamic calendar, utaona kuna kitu kimeandikwa hapo Lailatul Baraa. Pengine wewe huna habari Lailatul Baraa nini. Lailatul Baraa ni jina katika majina ya usiku wa kuamkia siku ya 15 katika Shaaban, ambayo itaafikiana na Jumatano ijayo. Inaitwa vile vile Lailatul Ghufran, usiku wa msamaha. Inaitwa vile vile Lailatu al-Maqadir, yani ya'taqidu ba'du al-muslimin anna al-arzaqa lil'ami al-muqbili tuqaddaru fi hadhihi al-layla. Baadhi ya Waislamu wanaamini na wanaitikadi ya kwamba makadirio riziki za mwaka ujao inakadiriwa ndani ya usiku wa nusu ya Shaaban. Waislamu watukufu, dini yetu ni dini iliyokamilika, ni dini ambayo inasimama kwa dalili, kwa hoja, hasatan mambo ya kiibada hayakwendi na akili za watu. Hata wewe uwe ni profesa, uwe ni dokta, uwe nani, mambo ya dini tunakwenda na dalili. Hakuna dalili tunaacha, na hapo ndipo pana usalama wetu. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Wakati watu wataamini kama vile walivyoamini maswahaba, walivyofuata, walivyoshika, wanaokuja baada yao na wao wafanye walivyofanya. Yoyote atakayeingia katika Uislamu afanye walivyofanya wale wa mwanzo, faqad ihtadau, watakuwa wameongoka, wameshika njia ya sawa. Wakiacha, fa in tawallau, tukimwacha mtume tukawacha nyayo za wema waliotangulia, tujue ya kwamba tutakuwa tumepotea. Sasa sikiliza vizuri, kwa kipindi kichache hiki, majina yote niliyoyataja kwamba ni Lailatul Ghufrani, ni Lailatul Bila Arzaqi, ni Lailatul Baraa. Yani baraa ni kuwekwa mbali na kuwa mbali na madhambi, kulingamana na wenye kuamini hivyo. Majina yote hayo, kwanza uzushi wa kwanza, namba 1, bid'a ya kwanza ni hayo majina.
Hakuna riwaya hadithi sahihi kutoka kwa Mtume ya kwamba usiku wa nusu ya Shaabani yaitwa Lailatul Baraa au Lailatul Ghufrani au Lailatul Maqadiri. Hamna. Bid'a ya kwanza hiyo iweke akilini. Hayo majina ya kitu cha kwanza, hayo majina kwanza ni majina ya kizushi. Mtume hajasema, wala hakuna yote katika maswahaba aliyesema tusamma lailatu nisfi min Shaaban bi lailatil baraa. La yujad, hapatikani mtu huyo. Lakini leo hilo ndio la kwanza katika kalenda zote, Lailatul Baraa. Wa hakadha tadhi'u al-umma, hivi hivi ndio umma inazidi kupotea na kushikamana na mambo ambayo hayapo na ubishi mwingi mno. Kila mmoja yajua, aliyesoma ambaye hakusoma, kila mmoja katika mambo ya dini ni alim. Kwambia ustadhi, hapo unajua kuna khilafu hapo, na kama kuna khilafu kila mmoja ana akili yake bwana. Walikulli wijhatun huwa muwalia. Kalamun sahih au alhaq walakin urida bihi albatil. Waweza ukatoa aya ukaitumia mahala ambapo sio pake, ikawa ni haki, ile aya ni haki, lakini nyuma yake ni batili. Kwa sababu unaposema kwamba watu wakitofautiana kila mmoja atumie akili yake, umepoteza. Mwenyezi Mungu anasema wa in tanaza'tum fi shay'in, alafu kila mmoja atumie akili yake, faruduhu ila Allahi wa ila Rasul. Mkitofautiana katika jambo, sio kila mmoja wenu atumie akili yake alafu ashike lile ambayo yeye anaona kwamba ni sawa. Hapana, rudini kwa Allah, rudini kwa Mtume. Ndio Mtume akasema taraktu fikum shay'aini, nimewawachieni vitu viwili, idha tamassaktum bihima lan tadhillu min ba'di abadan, nimewawachia vitu viwili mkishikamana navyo nyie waumini baada yangu Mtume aondoke kama alivyoondoka. Anasema kuna vitu viwili, umma wa Kiislamu tukishikamana na vitu hivyo viwili hatutowahi kupotea wala kupotoshwa. Mafhumu al-mukhalafa, tukiviwacha, idha tarakna hadhaini al-amrayni dalalna, wa hadha alladhi yaqa'u al-an. Tukiacha haya mawili ambayo Mtume alisema, kitabu Allah, Qur'an wa sunnati, na sunna zangu, haya mawili mkishikamana nayo hamtopotea kabisa milele. Kinyume chake ni kwamba tukiachana na haya mawili tutapotea, na ndio kinachofanyika leo. Mtu anakuambia kila mtu ana akili yake. Aliyekuambia utumie akili yako katika dini nani? Unaona balaa hii. Sasa Waislamu, bid'a ya kwanza, hayo majina hayapo. Bid'a ya pili ni kusherekea al-ihtifalu bilailati nisfi min Shaaban. Hakuna pati yoyote ya Kiislamu, hakuna hafla yoyote ya Kiislamu Waislamu wanatakiwa eti kusherekea usiku wa nusu ya Shaaban. Hakuna, hakuna ustadhi, hata hadithi moja hakuna. Na nitakutajia zingine nimeziandika hapa kama muda itaruhusu, hadithi ambazo ni dhaifu. Lakini wale wenye, yani upande wa pili, shekhe hataki kujua hadithi imesihi ama haikusihi, yeye bora ni hadithi kwa taji wa Mtume, rusha twende, leteni nyama, leteni pilao. Shekhe, ittaqullaha fi anfusikum antum mas'uluna inda Allah, mtakwenda kuulizwa. Kwa hiyo bid'a ya pili ni kusherekea. Mtataja fatwa za ulama. Bid'a ya tatu Ni kuhuisha ule usiku, kukesha ndani ya usiku wa tarehe 14 kuamkia 15. Yaani mchana wa tarehe 14 ambayo itakuwa ni Jumanne, usiku wake sasa kuamkia Jumatano ya tarehe 3. Hii leila ndio inaitwa Lailatu Anisfi min Shaaban, kwa sababu kwetu siku ndio usiku inatangulia na mchana wake inafuatia. Leo ni Ijumaa, mchana wa Ijumaa, usiku wa Jumaa ishapita. Usiku wa Jumaa ni huo usiku uliopita. Usiku wa leo ambayo itafuata Jumaa inaitwa Lailatu Sabt, itakuwa ni usiku wa Jumamosi, tofauti na hisabu za hawa wengine. Kiislamu unaanza na usiku, yani siku inaingia pale jua inapotua, siku imeingia. Sasa kukesha, watu kujazana misikitini na kuswali na kuleta adhkari na ibada mbalimbali, kukesha, jambo lile la kukesha katika usiku wa nusu ya Shaabani haijapokelewa kutoka kwa mtume wetu, haijapokelewa kutoka kwa maswahaba, lakini nitakueleza hapo mbele ilipokelewa kutoka kwa nani. Dua hili ndio litakushangaza zaidi, ile dua ambayo ustadhi analeta na wewe ukiitikia amin katika jamaa, wewe unasema jamaa, dua ya jamaa, hakuna kitu inaitwa jamaa, dua ya jamaa, kwa dalili ambayo wengi si ajabu tunahifadhi, hadithi inayosema ya kwamba Allahumma barik lana fi Rajaba au wa Shaabana wa ballighna Ramadhana. Pengine umehifadhi hiyo hadithi, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaabana wa ballighna Ramadhana. Hadithun dhaifun jiddan inda ulama, ni hadithi ambayo ni dhaifu. Hiyo hadithi inayosema kwamba Mtume alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu tubarikie katika Rajab na tubarikie katika Shaaban na utufikishe Ramadhan. Sasa wanategemea hii hadithi kuleta dua ya jamaa na adhikari mbalimbali na mambo mengi. Hiyo ni katika ahadith dhaifa, haipo. Katika bid'a ikiwa ni ya nne ambazo Waislamu wamezua, lakini hakuna katika mafundisho ya mtume wao, takhsisu nahar nisfi Shaaban bisiyam, takhsisu nahari nisfi Shaaban bisiyam. Sikiliza vizuri, takhsis maana yake nini? Wewe sio katika ada yako kufunga Jumatatu na Alhamisi, sio katika ada yako kufunga ayyam albid, manake itaafikiana na zile ayyam albid, itakuwa ndio siku ya mwisho hiyo. Ayyam albid, yale masiku meupe katika kila mwezi wa Kiislamu, siku ya tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15. Kwa mtu ambaye ni ada yake, ni desturi yake kufunga ayyam albid, haya masiku meupe, afunge wala hana shida. Kwa mtu ambaye ni ada yake kufunga Jumatatu na Alhamisi, ikatokea ya kwamba mchana wa nusu ya Shaaban imeafikiana na Alhamisi au Jumatatu katika zile siku zake za kufunga, afunge, hana shida. Mtu ambaye alikuwa ameanza kufunga Shaaban kuanzia mwanzo kule yeye anafunga Shaaban, ametia nia ya kufunga siku nyingi katika Shaaban kama alivyofanya Mtume sunna, hana shida huyo, aendelee. Mzushi ni nani? Ni yule ambaye sio ada yake kufunga saumu ya sunna Jumatatu na Alhamisi, wala sio ada yake kufunga saumu ya masiku meupe, wala sio ada yake kufunga saumu ya sunna ya Daud alayhi salam ya kufunga siku na kuacha siku ikakutana na ile ya 15, hakuna shida. Sasa huyu ambaye ni mubdi usiyama fi nisfi min Shaaban, ni mtu ambaye anaamini ya kwamba zile hadithi zilizotamka ya kwamba watu waamke usiku na watu wafunge mchana ya nusu ya Shaaban, hizo hadithi ni sahihi, kwa hivyo yeye anazifanyia kazi. Huyu ndio namkusudia kwamba atakuwa ni mzushi. Hakuna saumu haswa na mchana wa nusu ya nini ya Shaaban, wala hakuna ibada haswa iliyokuja ya kwamba watu waifanye katika usiku wala mchana. Katika bid'a, ikiwa ni bid'a ya tano, ni watu kupika chakula. Si ajabu huko miongoni mwao, kwa sababu mchana watu wamefunga, usiku wa hii siku sasa, siku ya 15, usiku wake kuna watu hupika chakula na mashehe wao wanaelezea kwamba ni katika jambo la kheri. Chakula hiki kinatolewa kama sadaka kwa niaba ya watu wao ambao kwamba washatangulia mbele za haki. Yaani mtu alifiliwa na babake, anapika kile chakula kule Arabuni kinaitwa ashaul ab. Yaani usikia mtu anasema ashaul ab na mwingine ashaul um. Hii ni sapa kwa niaba ya baba, na mwingine amefiliwa na mamake, hii ni sapa kwa niaba ya mama, wa hakadha. Hizi zote ni katika bid'a ambazo ziko katika dini leo, hazikukuweko wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min al-ajib anna hunaka man yantasibu ila al-ilmi wa hujjatuhu fi hadhihi al-umuri an yaqula laka kullu ma lam yaf'alhu ar-rasul bid'ah, fayadhkuru al-ashya allati la tuqaran bihadhihi. Utakuta mtu ni katika watu ambao wanajinasibisha kwa ilmu, lakini anakuambia kwamba sio kila kitu ambacho kwamba Mtume hakufanya ni bid'a. Wakati sisi tunazungumza ibada, ni kweli Mtume hakukula pilipili unavyosema, sisi hatuzungumzi pilipili. Toa mithali ambayo inaafikiana, tunazungumza ibada. Ibada lazima iwe na dalili. Vyakula sio lazima iwe na dalili. Asili yake ni kwamba ni mubah mpaka ipatikane dalili inayosema msile. Kwa hivyo usipinge alafu unaleta mithali ya kitu ambacho kwamba haimachi nayo ama haingii pale. Waislamu, katika bid'a, ikiwa ni bid'a ya sita, ni itikadi ya baadhi ya Waislamu ya kwamba usiku huu ndio ule usiku ambayo Allah tabaraka wa taala anapanga makadirio. Hili ni la ajabu zaidi Waislamu, hili ni la ajabu zaidi. Kwani watu huwa mko wapi Ramadhani yote ile, haswa 10 la mwisho katika Ramadhani? Mara ngapi tunaambiwa ya kwamba makadirio yanakuwa katika Lailatul Qadr? Mara ngapi makadirio ni katika Lailatul Qadr? Sasa asije mtu akachanganya watu ya kwamba makadirio yanakuwa katika usiku wa nusu ya Shaaban. Wakati mwingine tukiambiwa shikeni, tushikeni, kuna elimu nyingine tunatakiwa kuidhibiti. Sio kila siku tunasikiliza na kila siku sisi ni wageni katika mambo yetu ya dini.
Anakubaliwa vipi mtu ambaye anasema eti usiku wa nusu ya Shaaban ndio usiku wa makadirio? Anakubalika vipi? Na kila mmoja anajua ya kwamba usiku wa makadirio ni Lailatul Qadri. Hizi ni jumla ya baadhi ya mambo ya kizushi ambayo Muislamu hutakiwi kujishughulisha nayo kwa kuamini ya kwamba wafanya ibada. Haitakiwi Waislamu. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almab'uthi bi khairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Fatawa ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi, Majmuu al-Fatawa Sheikh al-Islam Abdul Aziz bin Baz ambaye alikuwa ni mufti wa Mamlakatul Arabia Saudia sabiqan. Shekhe aliulizwa kuhusu kilichothibiti katika usiku wa nusu ya Shaaban, aeleze. Kwa hivyo na nukuu maneno ya Ibn Baz katika fatawa yake, anasema wa min albid'i allati ahdathaha ba'dhu an-nas, miongoni mwa uzushi ambayo walizua baadhi ya watu katika dini ya Allah, al-ihtifalu au bid'atu al-ihtifali bilailati nisfi min Shaaban, ni kile kitendo cha watu kusherekea. Kwanza washerekea nini? Ikiwa kuna hadithi ambazo zinasema na ulama wamezidhoofisha zote, hata ile ambayo imepewa daraja ya hasan, kama ile hadithi inayosema kwamba yatali'u Allahu ila ibadihi fayaghfiru li jami'i khalqihi illa mushrikin au mushahin, ulama wamezidhoofisha. Kwa hivyo hata wale waliosema ni hasan pia lam yusallam lahu, yani sio jambo la makubaliano kwamba ulama wamekubali kwamba hadithi hizo ni sahihi. Na hadithi ikiwa ni hasan ina maana asili yake ni dhaifu, kama wajua ilmu ya hadithi. Ibn Baz anasema hakuna kitu kinachoitwa kusherekea, kwa sababu ukisema kuna msamaha, wewe aliyekuambia umesamehewa ni nani mpaka ucelebrate usherekee? Unaona tatizo hili la kwanza. Aliyekuambia umesamehewa nani ndio ulipo usherekee? Makosa haya. Leta hoja usema kwamba ustadhi, unajua kibla ilibadilishwa katika Shaaban. Ayarudi usome vizuri, kuna khilafu katika mambo ya tarehe. Kibla ilibadilishwa katika Shaaban, basi kuna akwali ya kwamba ilibadilishwa Rajab, lakini Ibn Kathir anasema wengi katika jumhur wanasema ilikuwa Shaabani, tena nusu yake. Haya, sasa njoo hapo kwa point, nusu ya Shaaban kibla ilibadilishwa. Tukubali, tuache ile khilafu, yani nusallim liqauli aljumhur anna alqiblata tahawalat min baiti almaqdis ila masjid alharam fi nisfi min Shaaban fi sanati 2 min alhijra, mwaka wa pili wa hijra, katika mwezi wa Shaaban kibla ilibadilishwa. Wengi kulingamana na Ibn Kathir katika Albidaya wa Nihaya juzu ya 3, kama wewe ni msomi fungua Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir juzu ya 3, pekua, fungua, fungua, utapata faslun tahwilul qibla. Anazungumza hapo qibla ilibadilishwa lini, akwali zile zote ziko hapo. Sasa njoo kwa point, aliyekuambia kwamba kibla ikibadilishwa watu wanasherehekea nani? Ushaona matatizo. Huku ni kutumia akili.
Wewe watumia akili yako katika dini ya Allah. Kibla ilibadilishwa, Mtume hakusherekea, maswahaba hawakusherekea. Maka ilifunguliwa, wewe wasema kibla. Maka ilikombolewa kutoka kwa mikono ya washirikina, yani kutoka kwa utawala ya washirikina, kwa serikali ya washirikina, wamepokonywa kuimiliki Kaaba, wakapewa Waislamu, iwe sasa katika utawala ya Kiislamu. Ni jambo dogo kubwa mno. Ushawahi kusikia kwamba Mtume alisherekea? Hakuna hata laini moja kwa vitabu vyote vya tarehe. Na watu wazima mko hapa, maisha yenu yote ushawahi kusikia siku ustadhi anasema kwamba kulifunguliwa Maka Mtume akasherekea? Sema leteni mbuzi, kaleteni mchele, tupike pilau, Maka imefunguliwa. Hakuna. Na ndio kwa maana tumetaja mara nyingi ya kwamba Myahudi alikuja kwa Umar. Myahudi, ili ujue dini yetu ni dini iliyokamilika, inakwenda na hoja, haikwendi na akili za ustadhi ama akili za shekhe ama akili za mtu yoyote, inakwenda na dalili. Alikuja Myahudi, na haya mnayajua, nawakumbusha, akamwambia Umar akasema, ya amira almu'minin, ayatun fi kitabikum, kuna aya kwa kitabu chenu, yani Qur'an. Lau alaina ma'shara alyahudi nazalat latakhadhna dhalika alyawma ida. Wazi, riwaya sahihi. Myahudi anamwambia Umar, ewe kiongozi wa Waislamu, kuna aya kwa kitabu chenu, anakusudia Qur'an. Hiyo aya lau ingelituteremkia sisi, lau ingelikuwa hiyo aya ni yetu katika Taurati, wallahi tungelifanya hiyo siku ni siku kuu, tungesherekea. Oh, hapo umepata faida gani? Kumbe kubuni sherehe na sikukuu za kubuniwa tabia ya kina nani? Mayahudi, Manaswara, si Waislamu. Umar akamwambia, wamahi, ni aya ipi? Akamwambia, alyauma akmaltu lakum dinakum, jambo kubwa, leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha, nimetimiza juu yenu neema yangu ya dini imekamilika. Wa raditu lakumul islama dina. A'zamu ni'am kamalu dini. Lakini ustadhi, Mayahudi waliwashangaa Waislamu, angalia hawa jamaa, hakuna sherehe, hakuna pati, hakuna sherehe yoyote. Neema kubwa kama ya dini kukamilika hawajasherekea. Umeona Uislamu? Kwa hivyo tuseme kuna maghfira, tuseme sijui kuna makadirio, nilishaambia hamna, yani tujalie kwamba hayo yote yaliyozungumzwa yamo. Sijui kuna kibla ilibadilishwa, sijui yote hayo Mtume hakusherekea, hufai kusherekea, kwa sababu wewe ni juu yako kumfuata Mtume. Wala usimsikilize mtu ambaye anasema kwani kila kitu kwamba Mtume hakufanya. Sheikh, maadama ni ibada, Mtume hakufanya, Mtume hajafundisha, salamu na alaikum, fanyeni, usifanye. Sheikh anasema kwamba ni katika bid'a, akasema waqad warada, sikiliza vizuri, bado niko katika fatawa. Waqad warada fi fadliha, Ibn Baz anasema zimekuja hadithi nyingi. Waqad warada fi fadliha, zimekuja hadithi nyingi katika kuthibitisha ubora wa usiku wa nusu katika Shaaban. Ma la yajuzu al-i'timadu alaiha, ahadithun dhaifatun la yajuzu al-i'timadu alaiha, hadithi dhaif haifai kuzitegemea kabisa. Naomba nitaje baadhi. Ya kwanza, hadithi idha kanat lailatu nisfi min Shaabana Faqumu lailaha wasumu naharaha, dhaif jiddan. Hadithi inasema kwamba Mtume alisema ikifika usiku wa nusu ya Shaaban, usiku wa kuamkia tarehe 15, faqumu lailaha, amkeni usiku, wasumu naharaha, na mchana fungeni. Dhaif, hakuna. Ya hadithi ya pili, ya Aliyu, kwamba Mtume alimuita Ali. Hii huwa ni ishara ya riwaya za Kishia. Ukishasikia tu Ali anatajwa, mushkila. Ya Aliyu, kwamba Mtume alimuita Ali akasema, man swalla lailata nisfi min Shabana mi'ata rak'atin bi alfi qul huwallahu ahad qadha Allahu lahu kulla hajatin talabaha tilka layla. Dhaif jiddan, kwamba Mtume alimwambia Ali akasema, ewe Ali, sikiliza, yoyote na maneno kama we kuna test ya Arabic, tarkibu kalami na kuonyesha kwamba haya ni maneno ya kubuliwa, sio ya Mtume. Mtume azungumzi hivi. Mtume anasema ya Ali, yoyote ambaye ataswali usiku wa nusu ya Shaaban akaswali raka 100. Yuko wapi huyo mtu? Watu wameshindwa kuswali raka 2 za alfajiri, wameshindwa. Alafu hapa man swalla lailata nisfi min Shaaban mi'ata raka'a, urongo, raka 100 bi alfi qul huwallahu ahad. Kwa hizo raka 100 usome qul huwallahu ahad 1000. Anajua vizuri hutofanya, anatunga, anasema qadha Allahu lahu kulla hajatin talabaha tilka leila. Matokeo yake Allah, eti Allah atamtekelezea, atampatia chochote ambacho atakiomba katika usiku huu. Na ndio kwa maana mnaona watu wanakesha. Na jambo la ajabu, watu ni wepesi mno kushika lile ambalo halimo. Yaani jambo la kibatili huwa linawaingia watu mno, na watu wanakuwa ni wepesi kulifanya. Na ndio kwa maana ukaona support kubwa iko na watu wa bid'a, support kubwa iko na watu wa dhalal. Kwa nini? Kwa sababu upande wa pili kuna shaitani yad'u nasa ila babi niran. Watu wanakuwa ni wepesi kutoa vyakula, kufanya nini katika mambo ambayo hayakusihi, kwa sababu sheitani anawapambia sio jambo la haki. Huku katika haki kuna mzigo mkubwa. Kuna misikiti mingapi ya kisunna hakuna hata umeme, hakuna hata maji, ustadhi hajulikani kabisa, hana mshahara, muadhini usiulize, mhudumu usiulize. Ukiangalia masjidi inavyokaa utadhani ni nyumba ya mbuzi. Na Waislamu wapo, Allah amewapatia neema, wanazitumia katika mambo ambayo hakuna thawabu juu yake. Ukifanya ibada ya kibid'a hakuna thawabu. Nyingine, man qaraa lailata nisfi min Shaaban alfa alfa marratan qul huwallahu ahad ba'atha Allahu ilayhi mi'ata alfin malakin yubashirunahu. Angalia taratibu kwamba mtu yoyote ambaye ataamka usiku wa nusu ya Shaaban akasoma kul huwallahu ahad 1000, Mwenyezi Mungu atamtumia yule mtu malaika 1000. Malaika moja hatoshi, atatumiwa malaika 1000 wambashirie kheri. Kwa nini watu wasifanye? Watu watafanya. Na ndio kwa maana ibada zetu ni ibada za misimu, kwa sababu ya dhalal na maneno ambayo hayakusihi. Sasa mtu anaishi mwaka mzima. Kuna watu hata Ramadhani ikiingia hashughuliki, kwa sababu yeye ashafanya ibada nisfu min Shaaban, ashamaliza, ashasamehewa, Ashasoma Qul Allahu Ahad 1000, kwa hivyo nyinyi fungeni, mimi nishamaliza. Haya yote ni katika kupotoka na kuacha njia ya sawa Waislamu. Haifai, tushike ile ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo. Kuhusu kuteremka kwa Allah, Allah anateremka kila siku. Sidhani kama kuna Muislamu anashaka na jambo hilo. Hadithi sahihi, sio katika nusu ya Shaabani peke yake. Mwenyezi Mungu anashuka kila siku. Yanzilu rabbuna ila samai dunya hina yabqa thuluthul akhiri min al-layli fayabsutu yadahu fayaqulu hal min mustaghfirin faaghfira lah man yas'aluni fa'utiyahu man yastaghfiruni faaghfira lah. Kila siku, sio kwamba usubiri nusu ya Shaabani peke yake, na saumu ipo, usisubiri nusu ya Shaabani peke yake. Nikimalizia Waislamu, tuwache yote yaliyozushwa katika dini, tushikamane na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kutukuza nyakati zote, ya kuamka angalau kama ni mwisho mwisho ya usiku, uswali hata kama ni rakaa tatu, iwe ni ada yako, sio kungojea misimu. Huku kungojea misimu itatukosesha wengi kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni mengi ya kuzungumza Waislamu, lakini yatosha ya kwamba hadithi zote ambazo zimekuja katika masala ya nusu usiku wa nusu ya Shaaban ni hadithi ambazo ni dhaifu kwa kauli ya ulama wa kisunna wote, akiwemo Imamu Malik, akiwemo Shafi'i na ulama wa Hijaz wote. Lakini mambo haya yalipokelewa kwa nani? Nilisema nitakutajia mwisho ya khutba ili nishuke. Haya mambo Waislamu ya kuadhimisha na kutukuza usiku wa nusu ya Shaaban, Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa Lataiful Ma'arif, katika Lataifu Al-Ma'arif, kama wewe wasoma, angalia Lataiful Ma'arif ukurasa wa 171, zinaweza zikatofautiana na kila ambacho kwamba uko nacho, sio tatizo. Anasema lailatu nisfi min Shaabana kana ba'dhu tabi'ina min ahli shami yajtahiduna fiha bil ibadati wa yu'azzimunaha wa minhum au anhum akhadha an-nasu fadlaha wa ta'dhimaha falamma intashara dhalika fi buldan ikhtalafa an-nasu faminhum man wafaqahum ala dhalika ay fi ta'dhimiha wa ankara alayhim aktharu ulama'i al-Hijaz. Katika Lataiful Ma'arif anasema kwa ufupi ni kwamba baadhi ya tabiina, tabiina ni watu waliokuta maswahaba hawajakuta mtume. Akataja baadhi majina kama vile Khalid bin Ma'dan na Abdullah bin Makhul na Luqman bin Amir wa ghairihim. Hawa ni ulama, lakini watu wa Sham walikuwa wao kwa ijtihada yao, hakuna hadithi. Hawa ndio walionekana wakifanya ibada ya usiku na kuamka na kujitahidi katika Lailatul Nisfi min Shaaban. Ni kitendo cha baadhi ya tabiini. Hakuna swahaba hata moja. Mtume ameondoka zamani mwaka wa 100 huko. Sasa point yangu hapa ni kwamba ili upate faida, hawa ni watu wa Sham. Habari zilipoenea kwa watu ya kwamba kuna ibada inafanyika katika nusu ya, yani usiku wa nusu ya Shaaban, ikaenea hiyo habari kwa miji ya Kiislamu, watu walipasuka mara mbili, kama vile mnavyoona leo watu waligawanyika.
Wengine wakaafikiana na wale mabwana katika ibada ya kuamka na kutukuza usiku wa Shaaban, na hizi riwaya zote hizi hadithi hizi ambazo ni dhaifu zimetoka huko asili yake. Na lau kama kuna muda katika ilmu ya hadithi, hawa wametajwa kwamba wako na riwaya zinaitwa mursal, na mursal ni hadithi ambayo mtu ambaye hakuona mtume anasema mtume alisema, inaitwa mursal. Tayari hapo kuna matatizo, yaani wewe hujamuona mtume lakini umemuona swahaba. Sheria ya hadithi ni kwamba unatakiwa kutaja yule swahaba ambaye ulipokea kwake, na yeye swahaba amtaje mtume. Sasa akija mtu ambaye alimuona swahaba anaitwa tabi'i. Akimruka swahaba akataja mtume inaitwa mursal, sanadi imekatika. Sanadi ikikatika hadithi inakuwa dhaifu. Lakini haya muyaweke pembeni kwanza, ni elimu nyingine inaitwa ilmu hadith. Kwa ufupi ni kwamba ukitaka kujua mambo ya kutukuza usiku wa nusu ya Shaaban yalitoka wapi ustadhi, kama mnasema kwa mtume hakuna, kwa maswahaba hakuna, imepokelewa kwa baadhi ya matabi'i na wenzao waliokuweko wakawapinga. Ulama wa Hijazi wote walikataa. Hijazi ni Makka na Madina. Wakakataa hawa baadhi ya watu waliotoka Sham kusema ya kwamba kuna kutukuzwa usiku wa nusu ya Shaaban, walipingwa na ikakataliwa. Kwa hivyo hamna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa radiya Allahumma anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati as-sahabati ajma'in. Allahumma fa'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat ya mujib as-sa'ilin ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'aliyya yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.